Mnadanganywa na vifedha kidogo na tamaa ya vinafasi. Mnainamishwa migongo, watu wanapanda mji wa migongo yenu. Wakesha kupata wanaoyataka, vijana hawana habari na nyinyi. Kama wote mnaowabeba vijana oye, kama wote mnaowabeba wangefanya kazi kihaki lillahi kuwafanyia vijana, changamoto nyingi tunazozungumza leo zingekuwa hazipo. Niwaombe vijana, niwaombe, nawashukuru mmenipa fursa ya kunywa maji pia. Sasa niwaombe, chaguzi zetu za jumuiya na Chama cha Mapinduzi zinasimamiwa na kanuni na miongozo. Vijana mna haki zote za kuchaguliwa na kuchagua. Nendeni kagombeni, nendeni kagombeni. Mimi nawahakikishia zitakapokuja juu kwetu hatutatizama sura, tutatizama uwezo. Tutatizama uwezo, weledi na umakini wa mtu katika kufanya kazi zake. Kwa maana hiyo, nendeni kagombeeni. Lakini la pili, nendeni kakaeni katikati. Kakaeni katikati, fateni kanuni na miongozo ya chaguzi zetu za chama. Msigeuzwe ngazi za kupandia. Mkesha kupandwa, watu wakipata hawana shukrani. Kwa hiyo nendeni kasimameni kwa miguu yenu. Vijana, katika chaguzi zenu kuna tawala fitna, kuna tawala rushwa, kuna tawala mambo kadhaa. Ukifika chaguzi za vijana, sisi wenye watoto wa kike viroho juu tena titi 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 titi. Na risala yenu hapa mmesema mnakwenda kupinga nani zote za udhalilishaji na unyanyasaji. Naomba mkasimame. Mwanamke ni kijana, mwanamume ni kijana, wote wana uwezo sawa. Acheni kunyanyasa dada zenu. Acheni kudhalilisha ndugu zenu. Anayesimama na sifa apewe nafasi ya uongozi. Kwa ni maombe sana vijana, nendeni kasimameni. Yale mlioyazoea acheni. Saa hizi ndo vifitina vitakuja. Simu siku moja unapokea fitina 100. Acheni hizo, nendeni kasimameni, fanyeni chaguzi zenu. Nimesema mna haki ya kugombea na haki ya kuchagua. Vijana oye! Haya jamani, Ijumaa ngoja tumalize. La pili kwenu vijana ni mpasuko ndani ya chama. Naomba msitoe fursa. Msitoe fursa kutumiwa kukipasua chama. Jeuri yenu, makidai yenu kwenda kwenu kifua mbele, kwa sababu chama kiko imara. Mtakapo kipasua vipande vipande, hamtofanya haya mlioyafanya leo. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni kaimarisheni chama chenu. Kaimarisheni jumuiya yenu, kaimarisheni chama chenu. Vijana msitumike vibaya.
Vijana wangu, nimesikiliza kwa makini risala yenu. Mengine nimeyagusia hapa tayari, mengine bado sijayagusia. Lakini nimemsikiliza pia Waziri Saada Mkuya. Amesema neno zito sana, na naibu katibu mkuu akalirudia kwamba ukombozi wa kisiasa tayari tulishakombolewa. Wazee wetu vijana wa wakati huo walishatukomboa, na wakatukomboa kifikra pia, wakatusomesha. Uwekezaji mkubwa sana umeingizwa kwenye kutusomesha ili tusimame wenyewe, tusimamie taifa letu. Wengine tuliosimama leo, kama sio kazi kubwa iliyofanywa nyuma, tusingekuweko hapa leo. Tusingekuwepo hapa leo. Lakini kumefanywa kazi kubwa nyuma, tukasomeshwa, tukakombolewa, tukaelekezwa, ndio leo tuko hapa. Niwaombe vijana, mapinduzi yaliyobaki ni mapinduzi ya kimaendeleo. Ni mapinduzi ya kustawisha na kunawirisha taifa letu. Ni mapinduzi ya kiuchumi. Nendeni kasimamieni hilo. Tunapofanya jitihada na kutoa fursa, nendeni kazitumieni, nendeni kasimamieni hilo. Na hapa niombe ile risala iliyosomwa na katibu mkuu UVCCM na yale yaliyosemwa mamoja mamoja, baraza la vijana, kakaeni kaichambueni. Na katika mnapochambua, kaangalieni yepi mliosema pale mmeyafanya kweli na yepi mmeyasema by the way just kwa sababu mmesema.